Mafunzo ya kitaifa ya IT Supervisors yamefunguliwa rasmi leo na Kamisa wa Sensa Tanzania Bara Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake kwa washiriki, Mheshimiwa Anne Makinda ameushukuru uongozi wa Chuo cha Takwimu kwa kuridhia majengo na wataalamu wake kutumika katika kutoa mafunzo hayo. Pia amewaasa washiriki wa mafunzo kutawaliwa na uzalendo katika kujifunza na kuendesha zoezi zima la sensa, kwani asilimia 80 ya maandalizi ya sensa yamekamilika, huku asilimia 20 iliyobaki ni ya makarani ambao uteuzi wake utazingatia zaidi uweledi na sio undugu au urafiki. Awali akitoa salamu za chuo, mkuu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika Dr. Tumaini Katunzi amemshukuru Mheshimiwa Makinda kwa kuja kufungua mafunzo hayo na kusisitiza kuwa ujio wake umewatia moyo washiriki na wawezeshaji na kuyaongezea thamani mafunzo hayo.
Ningependa, sijui kwa kiwango gani mnafahamu tulikofikia sensa hii. Tunaeleza kwamba tumefika zaidi ya asilimia 80 ya maandalizi. Asilimia hii 80 actually tulichokifanya kutengeneza madodoso, kugawa nchi katika vipande vidogodogo vya kuhesabia watu. Tumefanya elimu na uhamasishaji bado inaendelea, lakini tumefanya tukafika mahali tunaanza kutafuta vishikwambi, lakini kubwa kabisa ni kupata makarani. Ndio zoezi linaendelea huko. Kwa hiyo asilimia 20 iliyobaki hakika ni ya kwenu. Kwa hiyo msituone hivi nani BP zinapanda na kushuka, zinapanda huku zinashuka. Ukiingilia kwenye asilimia 80 unaona hapa safi kabisa. Ukianza kulalia kwenye 20% unaanza kuona shida. Hivi kitatokea? Hivi kitakuwa? Maana pamoja na zoezi la makarani nalo linatuletea homa. Kwa sababu kwa hiyo ndio kusema asilimia 20 ni ndogo, lakini ndiyo inayochukua asilimia kubwa inayoitwa sensa. Ndio inayochukua asilimia kubwa. Yaani nyie mambo yetu yote tuliandaa ni kazi bure, kama kazi hii ya kwenu na ile mtakayo kwenda kufanya haitafanyika vizuri. Kwa hiyo msituone hivi tuna homa. Hasa mimi mstaafu. Simemaliza rekodi yangu vizuri kabisa, tena nije niharibu kwenye sensa, haiwezekani. Kwa hiyo nawategemea sana. Kazi ambayo tunachokisema ushiriki wetu kufanya mafunzo haya kwa kweli ni matokeo ya uamuzi wa nchi yetu na wa kufuata mwongozo wa idara za takwimu za Umoja wa Mataifa na Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa wa Afrika UNICA, na kuzitaka nchi zote katika mzunguko wa sensa wa mwaka 2020 kufanya sensa kwa kutumia mfumo wa teknolojia za kisasa maarufu Computer Assisted Personal Interview CAPI au KP, ambao hutumia vishikwambi, yani tablets, katika shughuli zote za kuanzia maandalizi hadi kukusanya taarifa siku ya sensa. Matumizi haya ya kiteknolojia yanawezesha kuondokana na mfumo wa zamani wa kutumia makaratasi kuanzia mwanzo kwenye uchoraji ramani za maeneo ya kuhesabia watu hadi kukusanya taarifa wakati wa sensa yenyewe. Napenda kueleza kuwa ingawa hii ni mara ya kwanza kwa sensa ya watu na makazi nchini kufanyika kwa mfumo huu wa kidijitali, lakini matumizi ya mfumo huu katika shughuli za kitakwimu humu nchini si mgeni, kwa kuwa umekuwa ukitumika kwa zaidi ya miaka 5 hivi sasa. Tafiti zote za kitakwimu zilizokuwa zinafanywa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa kwa kipindi hicho chote zimetumia mfumo huu mpya, na nimeona machapisho yao mengi sana, lakini swala bado yanajulikana kwa watu au sivyo. Kwa hiyo ndiyo changamoto ambayo ipo. Ni mfumo rahisi wenye ufanisi na unaoweza kutoa matokeo kwa wakati na kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa katika mfumo wa zamani wa matumizi ya makaratasi. Hivyo tunatarajia sensa ya mwaka 2022 Itakuwa bora zaidi kuliko sensa zote zilizowahi kufanyika ndani ya nchi yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 1964 tulipokuwa na muungano. Itakuwa bora si tu kwa maana ya matumizi ya mfumo huu mpya, bali pia kutokana na weledi na uzoefu mkubwa wa wataalamu wetu. Ndugu washiriki, katika mnasaba huu wa matumizi ya mfumo huu wa teknolojia, mafunzo haya yana umuhimu wa pekee katika utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mafunzo haya ndiyo yatawezesha ukusanyaji wa taarifa za kitaalamu za kitakwimu kutoka kwa wahojiwa hadi vituo vikuu vya upokeaji na uhifadhi wa taarifa hizo zitakazokusanywa wakati wa zoezi la sensa. Matarajio yetu ni kuwa mafunzo haya yatafanyika kama yalivyopangwa na kutimiza malengo yetu na kutoa matokeo chanya yanayotarajiwa. Yaani tunategemea the program will meet its objectives and outcomes.